Kwa jina naitwa Mariam Saidi, natokea Kimara.
That's her name.
Nilikuwa nasumbuliwa na ulemavu wa miguu kwa miaka 35.
She was having disabilities on her lower limbs for a duration of 25 years.
Umekuwa na shida ya kusumbuliwa mguu, ulemavu kwa muda gani?
She was having disabilities on her lower limb for a duration of
Miaka 35.
35.
35 years.
Mguu ulikuwa unafanyaje?
What was happening to her legs?
Miguu ilikuwa imepinda kabisa hivi.
The legs were
Imepinda matege, mlemavu.
she was having rickets.
Ehe.
Baada ya kujiungamanisha na vifaa vya kiroho na mafungo ya siku 5 na uzinzi nikaacha, nikaa niko kwa Yesu na maombi nikapokea uponyaji.
After connecting herself with anointing items, with fasting prayers, and she stopped committing adultery, and she was connecting herself with the altar to Lord of
Kaacha kabisa na uzinzi.
Yes.
Jesus Christ.
Ina maana
It means,
samahani
I'm so sorry, but
ina maana na ulemavu bado na uzinzi nao ulikuwa.
it means the disabilities you have, you were still performing adultery.
Ndio maana nimetanguliza samahani.
That's why I've started with saying, I'm sorry, but.
Kwa hiyo ukaacha kila kitu.
Kila kitu nikaacha.
So you stopped committing every kind of sins, and right now you
Na sasa umepona.
Nimepona.
Na unatembea vizuri.
are healed. And you're walking well, perfectly.
Hebu tembea tukuone.
Please walk so that we can see you.
Makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Jesus Christ able to walk well all over the world.
Ungenyanyua tu mikono yako juu ukachapa mikono mizito.
Clap for Jesus Christ. Keep on shaking.
Ongeza tena vigelegele vikubwa.
Going to be blessed more viewers all over the world, and God is going to bless you.
Mungu akusaidie na wewe popote ulipokwamia uanze kutembea, upige hatua
Jesus Christ should help you wherever that you have been hindered. You should start taking
Amina.
za mafanikio na maendeleo katika jina la Yesu.
steps of success, of prosperity in the name of Jesus Christ.
Amen.
Ehe.
Ushuhuda wangu wa pili,
Her second testimony,
kuna kipindi nilisafiri nikaenda Moshi, nikawa nimelala usiku nikaota nimekabidhiwa uganga wa babangu.
there's a time that she traveled to Moshi and she dreamed that she has been handled.
Nikaambiwa nyumbani kwetu Kilimanjaro,
Moshi ni nyumbani kwenu? Wapi? Kilimanjaro pale pale kileleni au Kilimanjaro ipi?
maeneo ya njia panda pale.
Njia panda. Ehe.
Nikawa nimeambiwa uganga nije nimkabidhi binamu yangu.
She was handled the ritualist bag and she was told to come and handle
Baadhi ya ndugu wakapinga, wakasema uganga nisimpe binamu, sio ndugu yetu.
Kwenye ndoto sasa.
it to her cousin.
Nilivyoamka nikawaambia ndugu wakapinga, wakasema hawataki.
When she woke up, she told the relatives and
Nikawa nimeachana nao, nikapanda gari nikarudi Dar.
they were against her. She took a bus and she came to Dar es Salaam.
Baada ya hapo tumbo likawa linajaa, kukawa kuna kitu kinatembea tumboni kama mtoto.
After that, she was having abdominal distension and something was working her abdomen as if it's a child.
Mpaka nikipita njiani watu wananiita mama Kijacho, mama Kijacho, mama Kijacho.
Even people are telling her that she's an expectant mother.
Una mimba sasa ya
Na
She's
kichawi.
mimba, nasubiri mimba yenyewe kuzaa sizai wala nini.
pregnant. She was
Ehe.
Baadaye nikikaa nasikia sauti naambiwa nenda kwenye maombi, nenda kwenye maombi.
waiting to give birth, but she wasn't. But she was hearing a voice telling her that she should go for prayer sessions.
Nikaa kila nikifungulia redio nakuta redio kwa ni Musa.
Whenever she tunes her radio station, the channel that is on the radio station is the station of the man of God, Kuhani Musa Richard
Nikawa nairuka, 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 lakini sauti inanijia hivyo hivyo.
Ukiruka inakuja yenyewe.
Mwaja. Whenever she tunes to another
Inakuja hivyo hivyo.
Hapa hata sasa hivi kuna watu wanajaribu kuruka huko mtaani lakini inarudi pale pale.
station, it still comes back to the station of the church. Some are trying to skip the
Amen.
Ukishaona inarudi, maandiko anasema Mungu husema mara moja hata mara ya pili, japokuwa mtu
channel of the church. The word of God says, God speaks once, even
Hajali.
endelea kuruka hivyo hivyo.
twice, even though a person doesn't hear.
Hali ikawa imezidi, nikilala nakuta napita kwenye makaburi ambayo hayajazikwa mtu, yako wazi.
The situation was severe.
Usiku.
When she sleeps, she finds herself in the graves of people who aren't buried yet.
Nasukuma kwenye zile kaburi ili nidondokee kwenye zile kaburi, nikawa najikinga. Ile hali ikawa inanijia hata kama nimekaa sasa kwenye hali ya kawaida, nasukuma ila mtu simuoni.
That situation used to come to her even though she's
Baadaye nilijikuta nimefika roundabout pale, nikaliona jengo, nikafika Ngomeni.
on a normal circumstances that someone is pushing her. She came here to Ngome of Jesus Christ.
Baada ya kufika hapa maombi, nikapokea uponaji, tumbo likarudi kwenye hali yake.
After arriving here, she received healing.
Kiumbe kikatoka.
Abdomen wasn't distending anymore, and her legs were healed, and she was
Ukawa mzima kabisa.
Kawa mzima.
completely well.
Ungechapa mikono tena kwa Yesu mingine mikubwa.
Put your clap for Jesus Christ all over the world, and God is going to bless you.
Ehe.